Alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya.
Welcome back again, ladies and gentlemen. And today, Edwin Sifuna alikuwa kwa Mulembe FM palivo kuhojiwa, yani interview, because this weekend Linda Mwananchi inaingia palivo Luhya, palivo Western. Tunaanza na Trans Nzoia County at Saturday, then Sunday tuingie Bungoma, na palivo Bungoma ndo itakuwa kuwelcome Sifuna home na kumpe a ticket for presidential seat. Na Western wameweza kusema ya kwamba wataweza kuback up Edwin Sifuna for presidential seat. Now Edwin Sifuna ameweza kublast Musalia Mudavadi because Musalia Mudavadi soon alikuwa ameweza kusema ya kwamba ati ni yeye alikuwa the first one to be vice president, but Edwin Sifuna anajiuliza kama ni wewe ulikuwa the first to be vice president, for now ni wewe ungekuwa hapo hivyo kwa presidential seat. Huoni umeweza kulalia masikio? My great fans, inaonekana ya kwamba Musalia Mudavadi bado hajaweza kujajaruka and ameweza kuweza ametenga Western Region kwa wakati mkubwa for now, because kama angekuwa amejanjaruka saa hii ni yeye angekuwa hapo hivyo kwa presidential seat, but kazi yake ni kumback up another community. I want you to look at this video of Edwin Sifuna akiblast Musalia Mudavadi, and kindly subscribe, like and enjoy the video.
Wananchi wamekuwa na hopes kwa viongozi wengi sana. Alafu kitu inafanyikanga tu hapa katikati tu unakuta mtu amepotea njia. Kuna jamaa nilikuwa namsikia hapa akisema yeye ndiye alikuwa first vice president. Kwanza ajui anatukumbusha ile uchungu yenye alituangusha. In 2000 unadanganywa na vice president ya miezi 3 na ilhali alikuwa na nafasi nzuri sana. By now huyo jamaa angekuwa ameshakuwa rais wa Kenya. By now angekuwa rais wa Kenya.
Alisema ndiye alikuwa wa kwanza vice president, yeye ndiye atakuwa wa kwanza rais.
Ndio nakwambia anatukumbusha makosa yake. Yeye anafikiria ati ni kitu mzuri. Yeye anafikiria ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa pale 2002, ilikuwa mara yangu ya kwanza kupiga kura. Sisi tunakutegemea, alafu ati unadanganywa imebaki miezi 3 ya uchaguzi. Miezi 3 ndugu zangu. Na tulikuwa tunaangalia kitu kubwa mbele. Jameni. Hiyo ndio unasimama unasema wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hiyo barabara kama ni ndio wanasema barabara, hiyo hatuendi sisi.
As you have seen, ladies and gentlemen, huyo ni Edwin Sifuna palivo Mulembe FM, na mjue Mulembe FM ni station ya Luhya palivo Western. And Edwin Sifuna aliendelea akaingilia Cleophas Malala because Cleophas Malala recently aliweza kusema ya kwamba ati Edwin Sifuna aweze kupewa deputy president, mwenye atachukua president apewe Edwin Sifuna deputy, but Edwin Sifuna anasema ya kwamba yeye focus yake ni kukuwa rais, si mambo na deputy president. Ulisikia wapi? And my great fans, hapa hivi inaonekana ya kwamba Edwin Sifuna ako tayari kuweza kuingia pale hivyo kwa State House, and now Mulembe Nation wataweza kumback up, and also Mount Kenya wataweza kumback up kama ni yeye ataweza kuteuliwa kama opposition leader mwenye ataface William Ruto hapo hivyo kwa ballot 2027. I want you to look at this video akiweza kumjibu Cleophas Malala akisema ya kwamba yeye focus yake iko kwa rais, not kwa deputy president. Enjoy the video.
Kwanza kabisa hakuna mtu husimama kura ya naibu ya rais. Hiyo mimi hii ni mpya, hii sijawahi sikia. Ukitaka unasimama urais. Hakuna, how can you run for deputy president? Deputy president ni mtu mumekaa na yeye amesema mimi naona wewe unaweza kunisaidia hii kazi. Na ni yeye mwenyewe aone hivyo. Kwa mafikira yake. Huwezi sema ati mimi nasimama kiti ya deputy president. Nani, who does that? So wale wanasimama deputy president sisi tunawaombea kila la heri. Sisi tunatafuta kiti ya urais. Tunatafuta kiti ya urais. Deputy tutajua baadaye. Tutatafuta deputy. So ile kitu ambayo nataka tuelewane ni kwamba hatumsikilii mtu yeyote kinyongo, kwa sababu you have no right ya kudictate Maisha ya mtu ama maamuzi ya mtu ama haki zake. Unajua kuna wengine siku hizi nasikia wakiongea ni kama wananijali sana. Eh? Ati oh, wewe bado kijana mdogo, ungengoja kidogo utakuwa nini. Suddenly my affairs and welfare is very important to them. Lakini wakati nimekuwa nikipitia magumu, hata juzi tu ndani ya chama cha ODM, hawezi kuwaona. Hawezi kuwaona. Sasa saa hii ndio wanasema, oh, huyu kijana yetu lazima tumlinde, sijui asije akazama, sijui asipotee. Nikamwambia sisi tunajua ya kwamba tuna a responsibility ya kukomboa nchi, na all of us will have to leave our comfort zones. Yeah? Wale ambao wanajua siasa za Nairobi hapa na ile kazi ambayo nimefanya katika Senate, mimi naamini kushinda kiti ya Nairobi tena 2027 ni rahisi kwa sababu ya kazi yangu, na wana Nairobi wenyewe wameona na wananiambia. Lakini shida ya nchi hii haiko ndani ya Senate. Shida ya hii nchi haiko ndani ya Senate. Nawaambia niko tayari kupoteza kiti cha Senate iwapo tutakomboa hii nchi. Na nimesema mara nyingi. Unaona? So wewe unalia ni kama nitakuja kwako kukula chakula kwa sababu nimepoteza kiti ya Senate. Sitakuja kwa hao watu wanaongea ati Sifuna sasa hana pesa, ati nitakuja nikule kwako. But msukumo ambao niko nao na ile feedback ambayo tunapata kutoka kwa Wakenya, wanasema Kenyans need to be rescued, my brother. And if I have any role in playing in terms of rescuing the country, I have to answer that call. It doesn't matter what the risk is. Nataka hawa watu waelewe. Niko tayari kuchukua risk yoyote ili kuhakikisha kwamba we don't let our people down. Unanielewa? So hawa watu waache kuongelelea welfare ya Sifuna. Mimi niko sawa, wananchi watatulinda. Unajua tulianza hiki kitu inaitwa Linda Mwananchi. Siku hizi wamegeuza, wanasema mwananchi ndiye atatulinda. Hata hivi vitu mnasikia, oh, sijui usalama, sijui nini, magari, watu wanatulinda bwana, kwa sababu na sisi pia tumejitolea kuwalinda. Unaona? Yeah.
Na labda hapo kwa huo mgawanyiko pale kwa Linda Mwananchi, nafikiri nahisi kwamba labda kuna mgawanyiko, maana nimeona Caleb ameanzisha chama.
Naam.
Sasa sijui.
As you have seen, ladies and gentlemen, Edwin Sifuna for now focus yake iko on presidential seat. Edwin Sifuna ameweza kusema ya kwamba after ameenda kutravel for 47 counties, hapo ndo ataweza kuamua vile watu wote Kenya mzima wameweza kusema, ama wameweza kusema ya kwamba Edwin Sifuna a continue to be, yani akuwe pale hivyo kwa ballot 2027. Na pale hivyo opposition leader bado wanaendelea kuzungumza na wanasema ya kwamba wataweza kumtoa kiongozi wa presidential 3 months to general election, ndo huyu kiongozi wa kupigana na William Ruto manze asiweze kuwa attacked by this rogue government na kuambiwa maneno mabaya. And my fellow Kenyans, politics are getting hot. Edwin Sifuna anaonekana ya kwamba ako tayari kuchukua that ticket ya kukua presidential seat. At this time round, Mulembe Nation, they want to support their person kwa presidential seat because kwa muda mrefu sasa Western imeweza kuonekana ya kwamba imekuwa ikisupport another community, na yeye Musalia Mudavadi kuliko aweze kuitisha presidential seat, kazi yake tu ni kusupport William Ruto. Anasema 2032 ni yeye atakuwa, but 2032 Musalia Mudavadi yeye hataweza kupigania kiti cha presidential. Yeye atakuwa amesha, yani miaka yake itakuwa imepita. Na fellow Kenyans, hiyo miaka yote Musalia Mudavadi amekuwa pale kwa politics, na ni yeye alikuwa the first person to be vice president, na ukitoka vice president unafaa uingie presidential seat. Yeye hakutaka kutoka hivyo, yeye aliweza kuingia minister na akaweza kutulia. So my fellow Kenyans, things are getting happening pale hivyo katika politics of Kenya. I will keep updating you what will be happening in Kenyan politics. Continue subscribing if you haven't subscribed to this video, because pale hivyo Edwin Sifuna tunam expect aingia pale hivyo kwa Linda Mwananchi this weekend, na akina Allan Chesang Hivyo Trans Nzoia walikuwa wanajaribu kumobilize boda bodas, but boda bodas waliweza kuwafukuza na kuchant one term. Pia pale hivyo katika Bungoma on Sunday, Didmus Barasa anataka ku mobilize some goons, but vile inaonekana some residents of Bungoma ama locals wanasema ya kwamba those goons wakijaribu kuingia those Linda Mwananchi on Sunday, things will be bad na everything will be okay. So my fellow Kenyans, things are going to be politics and boiling nicely pale hivyo at Linda Mwananchi. I will keep updating you what will be happening in Kenyan politics, and thank you so much for watching my channel. Till we meet next time again. Thank you.